Mkutano wetu muhimu kabisa na wanahabari ambao kupitia kwenu watawajuza Watanzania hususan wanasimba kile ambacho kimetuleta leo. Historia nyingine inaenda kujengwa katika mpira wa Tanzania na inaenda kujengwa na klabu kubwa kupita zote nchi hii, Simba Sports Club. Kama alivyodokeza CEO majuzi ratiba yetu kwamba kuna benki kubwa itaingia mkataba wa kutengeneza kadi za wanachama na za washabiki za klabu ya Simba, kadi za kidijitali ambazo zitaelezewa vizuri na CEO pamoja na wenzetu wa Equity Bank. Nisiwe mwongeaji sana, lakini kimoja tu nisisitize, tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa katika kufikia ile this is next level. Mapinduzi yanaenda kufanywa yataacha historia kubwa sana katika mpira wa nchi hii. Equity wataandikwa katika vitabu vya historia. Simba Sports Club inaenda kujenga historia nyingine ambayo haijawahi kufanywa. Sasa nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha viongozi waliopo mbele yetu wakiongozwa na CEO wa kampuni ya Equity Bank, Mr. Robert, lakini pembeni yake kushoto ni dada yetu anaitwa Betty, yeye ni mkurugenzi wa masoko wa benki ya Equity Bank, na kule mwisho ni Mr. Benedict ambaye ni meneja mradi huu tunaokwenda kuzindua. Kulia kwangu ni dada yetu Maya ambaye ni consultant wa klabu ya Simba. Sasa kwa kuanzia tumkaribishe CEO wetu aweze kuelezea kwa muhtasari lengo la kukutana hapa na baadaye tutaendelea na ratiba nyingine. Karibu.
Asante Bwana Haji. Awali ya yote naomba nimshukuru sana ndugu yangu Robert, CEO wa Equity Bank, dada Betsy Benedict na timu nzima ya Equity kwamba angalau leo tumepiga hatua katika mazungumzo ambayo yamechukua muda mrefu sana. Kwa niaba ya bodi, kwa kweli tunapongeza wenzetu wa Equity Bank, wameonyesha nia ya dhati tangu tumeanza kuzungumzia huu mradi kwa muda mrefu kidogo. Mazungumzo yalianza kuanzia mwaka jana, lakini yakapata shape kubwa sana kuanzia Aprili mwaka huu, na siku ya leo tunafikia hatua ya kusaini mkataba kati ya kampuni ya Simba na Equity Bank. Ndugu wanahabari, hii ni hatua kubwa kabisa klabu ya Simba inapiga, na hii ni shughuli ambayo tumeitenga katika wiki ya Simba kuonyesha kwamba bodi ya Simba imedhamiria kufanya mapinduzi makubwa ya mpira katika nchi yetu. Dhumuni hasa la kuzindua kusaini mkataba huu na benki ya Equity ilikuwa ni kutafuta namna ambayo tunaweza tukawashirikisha wanachama na wapenzi katika kuwa sehemu ya Simba, katika kuwa mafanikio ya Simba, katika kushiriki kwenye shughuli zote za Simba. Kama mnakumbuka, Simba huko nyuma ilikuwa na kadi za wanachama tu. Sasa kadi za wanachama maana yake ni kwamba unaenda unakata kadi, kadi zinakuwa za karatasi, za plastiki, baadaye kwa karatasi, baadaye kwa plastiki, unalipia ada ya 1000 kwa mwezi, na baada ya hapo kwa mwaka 12,000 unasubiri kupiga kura. Wakati mwingine haulipi, unakuja kulipiwa na wanaogombea uweze kupiga kura. Sasa bodi ilipoingia mwaka jana ikaanza kubuni kwamba wana Simba Sio tu wanachama. Ukienda kwenye leja ya Simba wanachama labda wako 10,000, lakini walio hai hawawezi kuzidi 4,000 5,000. Lakini nchi hii ina mamilioni mengi, wengi sana, mamilioni ya wapenzi wa Simba wako wengi sana. Sasa tumekuja tumefanya mazungumzo na wenzetu wa Equity Bank kwa sababu wana teknolojia iliyo sahihi ya kuweza kukidhi mahitaji ya klabu ya kuwashirikisha wanachama ambao ni shareholders, wamiliki wa klabu wenye asilimia 51, na wapenzi ambao pengine hawakujaliwa kuwa wanachama, lakini mbele ya safari watakuwa wanachama. Mradi huu utakuwa na kadi za aina mbili. Kuna kadi ya wanachama ambayo ni members card, ambayo kwa wanachama waliopo tutaanza utaratibu wa kuwabadilishia, na kadi hii ni sawasawa kabisa na kadi ya benki, lazima uwe na account, lakini utamiliki kadi inaitwa Simba Card. Kuna benki zingine zina majina mbalimbali. Au Equity wana kadi yao, lakini kadi hii maalum itakuwa inaitwa Simba Card, haina tofauti na ATM kadi ya aina yoyote. Lakini kadi hii itakuwa ina uwezo wa kuweka akiba yako kama mtu mwingine yoyote, kuweza kuchukua pesa kwa matumizi mengine yoyote. Lakini tunafanya sasa katika teknolojia iweze kutumika hata kununua tiketi za kwenda mpirani. Sio tiketi, unafika kwenye geti, una tap, unaingia mpirani, pesa inakatwa, inaingia kwenye account. Ikifika muda fulani, kila Julai, pesa inakatwa moja kwa moja inaingia kwa michango yako kulingana na taratibu za club. Hiyo ni kwa wanachama. Lakini pia tumeanzisha fans card. Fans card hii ni kwa watu ambao sio wanachama, ambao pengine hawajakata shauri kuwa wanachama, ambao pengine baada ya muda watapewa kadi za wanachama. Kwa hiyo hii itawahusu mtu yoyote ambaye ni mpenzi wa Simba, kwa sababu hapa Tanzania hapa kuna watu wana kadi fans card za Liverpool, za Arsenal, za Manchester. Sasa pia na sisi tunakuwa na fans card, nayo ni ATM kama ingine, lakini ina tofauti kidogo, tutaziona baadaye kwenye kompyuta na ile ambayo ni ya wanachama kwa maana ya muonekano, lakini kwa maana ya huduma zitakuwa ni sawa sawa. Hizi fans card zitakuwa kwa mtu yeyote wa Simba nchi nzima achukue, wala tutakuwa na utaratibu, ukitaka hata kesho, kesho kutwa utapata kadi. Lakini kwa kuwa mwanachama lazima upitie kwenye branch, kwa sababu unaenda kuwa shareholder, na baadaye bodi itaamua ili uwe mwanachama utalipia kiasi kikubwa zaidi, sio cha kiasi kidogo. Sasa tumeweka hapa makusudi kwa fans hawa. Tuta launch leo mkataba, mainjinia wanaendelea kufanya kazi. Lengo letu tumekubaliana na wenzetu wa benki, tarehe 1 Septemba tuta roll over mpango kwanza kubadilishia wanachama waliopo, na pili kuanza kutoa kadi kwa wapenzi, itakuwa ita fans card. Sasa klabu itapata nini? Klabu itapata hela za kutosha, kwa sababu kuna gharama ya kadi, sehemu italipwa benki, lakini sehemu itaingia mchango wa klabu. Lakini ile michango ya kila mwezi ambayo itabidi ulipe, itabidi ulipe kwa mara moja. Sasa kama ni mwana Simba, ulikuwa na kiu ya kuchangia Simba, utachukua fans card, utalipia benki, utafungua account, utaweka pesa yako, utasema bwana, mimi mchango wangu umeshakatwa mara moja, umekwenda. Account wata maintain, tutakuwa na database ya fans wote wa Simba. Kila wakati tukitaka tunaweza kujua. Tukisema jamani, mwezi huu tunaomba mchango wa wanachama wote, tunataka kujenga stadium yetu, kila mtu atoe 5,000 kwenye benki ambaye anakubali atoe instructions wakati tunakata, inaingia kwenye akaunti ya Simba, tunajenga stadium. Kwa hiyo ni mpango kabambe wa kuweza kushirikisha fans wa Simba kwa ufahari, kuweza kuonyesha kwamba na wao ni nguvu kubwa kabisa ya Simba. Kama nilivyosema, wiki ya Simba tunakuja na vitu ambavyo ni next level. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo machache, naomba niwakaribishe Bwana Robert, CEO wa Equity Bank, naye aweze kuzungumza. Baada ya hapo tutakaribisha maswali, na baada ya maswali tutasaini mkataba mbele ya waandishi wa habari ili umma wa wanasimba na Watanzania uweze kuona jinsi gani klabu yao inapiga hatua kubwa katika kuleta maendeleo Tanzania. Karibu Bwana Robert.
Asante sana ndugu Prinzicious Magori, Wa klabu ya Simba, ndugu Haji Manara, meneja mwenezi wa klabu ya Simba, uongozi wa klabu ya Simba uliohudhuria hafla hii, management ya Equity Bank Tanzania Limited waliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Habari za mchana. Awali ya yote, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu atuwezeshaye katika yote. Tushukuru sana uongozi wa klabu ya mpira ya Simba kwa kukubali kushirikiana na benki yetu ya Equity. Mmetupa heshima kubwa na tunaona fahari kushirikiana na klabu ya mpira inayosifiwa sana ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Tupo hapa leo katika mkutano huu wa kutangazwa rasmi kwa ubia kati ya Equity Bank Tanzania Limited na Simba Sports Club Company Limited, ambayo ni alama kubwa katika jitihada za kubadilisha maisha na hali za kimaisha za Watanzania. Ubia huu ni wa kwanza wa aina yake hapa nchini Tanzania, ukiwa ni ubia utawawezesha wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kunufaika na mfumo wa kifedha kupitia huduma ambazo ni nafuu, salama na rahisi kupitia kadi ambayo itaitwa Simba Card au kadi ya Mwanasimba. Hali kadhalika, ubia huu utawezesha klabu ya Simba kuhakikisha kuwa mapato ya klabu kupitia wanachama na njia nyinginezo yamelindwa na kuratibiwa kielektronikia. Tangia klabu ya Simba ianzishwe mwaka 1936, tumeshuhudia Simba ikikua kwa kasi ya kusifiwa na inayostahili kuigwa. Ubia tunaotangaza leo ni ubia ambao utawanufaisha wanachama na mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 10. Kupitia ubia huu, kila mwanachama na shabiki wa Simba atapata fursa ya kupata kitambulisho, kupata huduma ya kifedha na kufanya manunuzi kwa njia ya kadi kama vile CEO amesema. Kama benki, tupo tayari kutoa mchango wetu wa dhati kwa klabu ya Simba kuboresha maisha ya kila siku ya wananchi wetu. Tunafurahi sana kuwa sehemu ya tukio hili. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, kuendana kabisa na katika kuishi dira yetu ya kuwa vinara wa uboreshaji wa maisha kila Mwafrika, tumeweza kuhakikisha Watanzania wengi zaidi ya huduma za kifedha na tumeendelea kutoa huduma zinazotuwezesha kushirikiana Watanzania katika safari zao za ukuaji kiuchumi. Benki ya Equity Bank ilianzishwa miaka 35 iliyopita na tumekuwepo Tanzania miaka 8 sasa. Equity Bank Tanzania ina matawi 15 nchini na zaidi ya matawi 270 Afrika Mashariki na Kati. Pia kupitia mawakala wetu kote nchini ambao ni zaidi ya 2500, kila mmiliki wa kadi ya Mwanasimba ataweza kupata huduma za kifedha. Huduma ambazo zitawezesha na ubia huu kupitia Simba Card au kadi ya Mwanasimba ni pamoja na kupata akaunti ya benki, kuweka na kutoa fedha, manunuzi ya bidhaa kupitia njia ya mtandao, kupata punguzo la bei kwa mwanachama au shabiki anapofanya manunuzi kutumia kadi ya Mwanasimba, kununua bidhaa za klabu ya Simba, Bila kusahau kununua tiketi za mechi za kuingia uwanjani. Akaunti za mwanachama na mashabiki wa Simba katika benki ya Equity Bank hazitakuwa na makato ya mwisho wa mwezi. Hazitakuwa na kiwango cha chini cha kulinda akaunti, ikiwa ni maana kuwa mwanachama au shabiki ana uhuru wa kutumia hela yoyote kwenye akaunti yake, pamoja na uwezo wa kuweka kodi bure na kuweka fedha bure. Kama benki ya Equity tunajivunia ubia huu kati yetu na club inayosifiwa kama Simba. Tanzania inapitia mabadiliko muhimu sana katika sekta ya kifedha. Uvumbuzi unachukua taswira mpya na nasi tunaunga mkono kwa kuwa mstari wa mbele kabisa. Teknolojia ni sababu kuu mmojawapo ambao itachangia ongezeko la watu kuingia katika mfumo wa kihuduma za kifedha kwa kupitia mawakala, ATM, mitandao na simu za mkono na simu za mkono. Serikali pamoja na taasisi tofauti za usimamizi wa fedha wamekuwa wakisisitiza kwa dhati uhitaji wa uvumbuzi na ubunifu katika sekta ya kibenki ili kupeleka kutanuka kwa upatikanaji na kuongezeka kwa jumuisho na huduma za kifedha. Na kwa mujibu huu, tumeweza kubuni huduma za kutuwezesha kuwahudumia wananchi wetu katika jamii ya sekta tofauti, hata zile zilizoonekana kuwa ni hatarishi kiuchumi, labda kwa kukosa dhamana au kuwepo na gharama kubwa za kuwafikisha huduma. Sababu hizi zimekuwa kikwazo cha huduma za kibenki mpaka kufikia kuwa na mitazamo kuwa ni ngumu kuwafikia watu wetu. Tumesimamia dira yetu kwa kutambulisha bidhaa na huduma ambazo zitaweza kuhudumia watu wote kwa ujumla, wawe ni wateja wa kawaida kabisa, wateja wa kati, wakubwa, taasisi, waajiriwa, wafanya vibarua, wakulima, hata wale hali ya chini kabisa, ili mradi ana kijishughulia cha kufanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka na mafanikio makubwa sana nchini, hata chini nchi jirani tulipo kama Kenya, Rwanda, Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia na DRC. Nawasisitiza sana mwende katika sehemu zenu za mkononi kwenye Google Play App na kupakua Easy Banking App ili muweze kufurahia huduma za kibenki kiganjani. Kumalizia, naomba tena nitoe shukrani zetu kwa klabu ya Simba kwa kuchagua kushiriki nasi. Nitoe pongezi za dhati kwa kila mmoja aliyehusika kwa namna moja au nyingine katika kuanzisha huduma hii mpya. Kwa uongozi wa Simba, pongezi za kipekee sana na hongera kwa kazi madhubuti mnazofanya ndani ya klabu. Asante sana. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante.
Mungu ibariki Equity Bank.
Maswali sasa. Na naambiwa kwamba tuonyeshe hizo kadi waweze kuona, wapige picha watu.
Hapo simu kiongozi. Wewe. Simu simu.
Hiyo ni ya members eh?
Oh.
Ya wanachama ya member. Alafu baadaye onyesha ya fans. Chukua karibu close shell.
Unaichukuaje?
Ndio itakavyokuwa hiyo.
Sasa simu yangu mbaya.
Hiyo ni ya shareholders members. Ya fans.
Hiyo ni ya kwanza.
Ngoja
Tutaelewana tu.
na huku kiongozi. Sio tofauti.
Alete huko eh? Nani? Njoo fanyie upande huko na upige picha.
Sasa hapo sogeza katikati hapo.
Sogeza huko. Sogea hapo.
Usimpige aje, pigeni mdau.
Piga hii.
Kiongozi mwenye simu anatupa shida kweli sisi. Simu tulizo sehemu moja, mtu na shuti na.